Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Muislamu, leo nakuletea maneno aliyoyatamka sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye kwamba ni Abu Darda, radhi za Allah ziwe juu yake. Maneno haya kwa ulimwengu tunaoishi ndani yake, maneno haya yatakiwa yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Maneno haya yatakiwa yatuachie mazingatio mimi na wewe, ili tusijisahau. Maneno haya sahaba huyu wa Mtume Muhammad aliyatamka wakati gani? Abu Dardai safari moja alikuwa pande za Sham, alikuwa akipanda mti. Akatokea mmoja miongoni mwa watu akashangaa sana, akamwambia, ewe Abu Dardai, wewe umeshakuwa mtu mzima na unapanda mti, mti ambao kwamba hautoi matunda isipokuwa baada ya miaka mingi. Akamhofisha kumuonesha kwamba mpaka mti huyu kutoa matunda huenda utakuwa umeshafariki. Subhanallah. Abu Dardai akamfunza, akamwambia maneno, akamwambia ma alayya an yakuna li ajruha wa yaakula minha ghairi, mimi sijali maadamu nitapata ujira wake, maadamu nitapata sawabu za mimi kupanda mti kama huyu na watu wakala matunda, basi mimi sitojali, hata kama mimi sitokula matunda yake, hata kama mimi sitopata matunda yake, maadamu nitapata sawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Ndugu Muislamu, ituachie mazingatio ya kwamba leo wanadamu tunajisahau. Kuna baadhi ya watu leo wanaacha kufanya kheri kwa sababu tu wanawafanyia kheri hawawaambii asante, hawawapi shukrani, hawawasifu, hawawatambui. Subhanallah. Lengo la kufanya kheri sio kupata attention ya watu. Lengo la kufanya kheri sio kupata sifa za watu. Lengo la kufanya kheri si mpaka watu watambue. Leo watu wanadanganyana, unasikia mtu anakwambia punguza kuwafanyia watu wema kwa sababu binadamu hawana shukrani, au punguza kuwafanyia watu wema, binadamu hawana kumbukumbu. Kumbukumbu za binadamu, ndugu yangu, utakapofanya kheri zitakusaidia nini? Tenda wema, nenda zako, tafuta ujira kwa Allah tabaraka wa taala, maadamu wafahamu ya kwamba inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinina, hakika Allah tabaraka wa taala, kama anavyotuambia ndani ya Qur'ani, hakika Allah tabaraka wa taala hapotezi ujira wa wale wanaofanya kheri, wa wale wanaotenda wema. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fanya kheri katika maisha yako, tegemea malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Hata kama wanadamu kheri ile hawatochukulia kama kheri, hata kama hawatokutambua, hata kama hawatokusifu, hilo usijali. Kuna mashamba ambayo kwamba hayafai kwa kilimo. Sio kila unapotia mbegu wategemea kupata mazao, wategemea kupata matunda. Maadamu Allah tabaraka wa taala anatambua kheri yako, basi utalipwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie maneno haya tuyaweke katika vitendo.